Nairobi, nimekuja Kitale, nimekuja kutembea. Specifically, I've come to do a certain project. Nimekuja kufanya film and this is what I like the most. So kwa pitapita zangu nimeanzia siku yangu hapa ni maeneo fulani huku inaitwa, natokea mahali panaitwa Sienga. So this is a morning na nimeamka vizuri, nimepiga zangu pamba safi. Hapa ndio huyu nimetembea, ninaenda kuna place inaitwa kwa Modhoni hapa ndio naelekea, nimepita hapa nyuma kidogo Top Station. Niko kwa njia natembea naelekea towards the flyover. Tunasonga, tunasonga, mtu wetu wa boda naye anatoka mbio, anatoka mbio, anatupeleka mbio ajabu. Ndio tunaenda, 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 tukapita fulani sehemu fulani ilikuwa inaitwa, sijui kama bado iko, but hiyo inaitwa Mary's Joint, eh? So tunaelekea kufika Mary's Joint, alafu hapo mbele kidogo ukiendaenda utapata kuna Kefis, ya Kefis on the left, na hii place ni place poa sana. Nafikiria unacheki mandhari kidogo. Hii place imefenziwa blue, ilikuwaga business fulani. Nakumbuka tulifanyaga hapa campaign, ile zile ma time za campaign nini nini moja mbili. So sisi ndio hao tukaenda tukafika petrol station fulani inaitwa, I think inaitwa Dantex, eh? So tunaenda Dantex, hao ndio tunaelekea flyover. On our left side ukiangalia utaona kuna place inaitwa Kefis. Ya, hii ni Kefis, ni place fulani ya gava ya agriculture, na on the other side kuna the Kitale main farm prison. So sisi ndio hao, sisi na mtu wa boda tunapiga story, tunapiga story, tunaona mandhari. Ndio nimefika tu home after the noisy vitu noisy noisy za Nairobi. I'm now getting the fresh cool air from Kitale yenye nilikuwa nimeikosa kwa muda. So sisi ndio hao tunaenda, tunaenda, mtu wa boda ananiumisha story tu, ananiumisha story tu, namuuliza kama huwa kunanyesha. Hii ni njia ya kwenda prison, na hapa ni Winners Chapel, ni church fulani iko hapo, watu wanapiganga story nyingi kuihusu, but leave that alone, it's a landmark in Kitale. So sisi ndio hao tunaenda, ukielekea unaenda kufika the Cherengani Nursing iko pale mbele, one of the very fine facilities za hospitali hapo mbele. Unaingia hivi, unaingia Cherengani Nursing, Cherengani Nursing, Cherengani Nursing bado sio hapo, sio hapo. Yeah, but still we are having a very very good cool air away from the city. Ukiangalia the hali ya hewa iko vizuri, hii miti inakupeaga mazingira fulani fresh sana, una feel bado cool, una feel yeah, unaingia hapo, unaingia hapo, unaingia Cherengani Nursing. So hapa sisi mtu wangu wa nduthi tunaenda tu, tunapiga story tu, tunapiga story tu, tunasonga tu, tunakauma, tunakauma. Watu wa nduthi wanatupita nini nini, tunapitana na magari, mahooting nini. So sisi ndio hao tunaenda, tunaenda. Ukifika hapa mbele kuna branch ya ukiingia hivi unaenda Kiminini, ukienda Bungoma hapo hapo. Ya bas hapo ukitaka kwenda Bungoma una branch na hapo. So this is our flyover. In fact it's the only flyover in Kitale, Trans Nzoia County. So kufikia hapo unaingia pale unaanza kuona hey, wow, mandhari, kuna msitu fulani noma sana hapa. Watu wanatoka Bungoma wanaingia Kitale na hapa. So ukisonga hivi mbele unakutana na the Kitale School. Kitale School is one of the biggest landmarks in Kitale, Trans Nzoia County. So we ndio huyo unaenda zako, unaenda zako, unaenda zako Kitale School, unaingia na hapa. Ya, unaingia na hapa nyuma kidogo, hii ni mafuta fulani ilikuwa inaitwa Jovena before, sasa ni Rubis. So unaendaenda bado unakutana na mazingira fulani safi, mazingira safi, una yeah, you're feeling like you're somewhere, you are now in Kitale town, yeah? Umefika Kitale town, umefika Kitale town, the county 026, the governor is Natembeya, the senator is one Alan Kiprotich Chesang, and our women rep is none other than one Lilian Chebet Siyoi wa Walubengo. So ndio hao unapanda, unapanda hii mlima pale juu kuna godown ya Khetia Supermarket, unasonga, unasonga. Hapa kuna njia ya kuingia hivi, unaingia the West Side Hotel. The West Side Hotel iko mahali huku ndani ndani. Si ati nafanya marketing, I'm just giving you the landmarks za Kitale. Ukiingia hivi kuna sehemu fulani hapa mtu ukitaka kuogelea ogelea nini unaingia na hapa. Then go down ya Khetias ndio hii, hii ni go down ya Khetias, mahali kunawekwa goodies ambazo tunanunua kwa supermarkets of course across the country. And of course if you don't know Khetias supermarket is Kitale is where Khetias supermarket ilianzia. This is the headquarters. So if you meet Khetias supermarket all over the country, jua hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwao. So ukienda hivi on your left utakutana na the Kitale Club. Ukiingia hivi unaenda, ukiingia na haka kanjia unaona hapa unaenda kutokea Referral Hospital huko. Then ukiingia na hapa kanjia haka unaenda milimani huko.
Yeah, so ndio huyu unaenda unapiga ile kona, kuna mafuta fulani hapo, unaona hapo inakwambia karibu Kitale, karibu Trans Nzoia. Ukienda hivi kuna mafuta pale opposite inaitwa Total, very famous. Ukienda hapo opposite sasa ndio unakutana na gate ya the Kitale Club, the only Kitale Club in Kenya. Ndio Kitale Club gate, ndio signpost. So officially you are feeling now, you know what, I'm now entering Kitale. So unaendaenda unaendaenda unaendaenda, on the left pale mbele unakutana na the Mount Kenya University somewhere hapa mbele. Unapiga zako unapiga zako, unasonga unasonga. Ukifika pale kwa junction kidogo pale mbele kuna hoteli fulani inaitwa Elgon View on your left. So on your right kuna njia inaingia hivi, moja inaingia the showground na nyingine inaenda museum, not museum but Milimani. Then on the other side unaenda Kitale District Hospital na huko unaenda Mitume Radio ama Mitume FM. So ukiendaenda ndio unaenda bado unapita pita kwa ile miti hapa, kuna sehemu fulani wanauzaga maji hapa, kuna njia fulani. Sasa hapa unaingia MKU, unaingia MKU kundani. Kuna store fulani ya Wahindi hapa. So you move, you move, you move, unapata cool air, cool air, cool air from Kitale, Trans Nzoia County. Feeling nice to be home, nice to be home buddy. Ndio unateremka, kuna shule fulani hapa fulani fiti, kuna kanisa hapa pia unapata sign za how many kilometers away from Kitale to Kampala to Lodwar to wapi. Wewe ndio huyo unasonga unasonga, so unaona signpost pale mbele, billboard, unaona wow, I'm in Kitale. So on the opposite side unaona the Elgon View Hotel, ndio njia ya kuingia milimani, as I said, ndio signpost ya Kitale. So unasonga unasonga, kuna mahali panaitwa hii jina nimesahau bana. Inaitwa VI. So kuna mahali hapa VI bado ni place fulani ya agriculture nini nini. So hivi unaona umeanza kupata the clear view. Kitale town iko pale mbele. Hii mabati unaona hapa ni ya VI Agroforestry. So unasonga songa zako, unachonga, unakaribia museum, unakaribia museum. Ukiangalia pale mbele unacheki juu kuna njia inapanda hivi unaenda the Kitale District Hospital ama Kitale County Hospital. Ukienda pale mbele unaenda kukutana na TV, TE TV, utaona Governor Natembeya is there. So many other people wenye wanatoka Kitale, activities zinaonekana. Nafikiri unaona landscaping yenye iko hapo. Now that is the Kitale Museum. Kitale Museum, yeah, Kitale Museum, the oldest, one of the oldest museums.